Moja kati ya habari kubwa siku hii ya leo ni pamoja na habari ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alipotangaza kuhusiana na mishahara ambayo amekuwa akilipwa bunge wa Tanzania, na akakumbusha kwamba kipindi ambacho yeye yuko bungeni na Godbless Lema walikuwa wanalipwa mshahara wa milioni 13 mpaka 14, ambapo hivi sasa ni tofauti kwa sababu kuna ongezeko kubwa la mishahara kwa wabunge ambapo wanalipwa mishahara hadi milioni 18 za Kitanzania kwa kile ambacho wakiwa wanaenda bungeni wanafanya kazi, baada ya hapo mwisho wa mwezi wanalipwa hicho fedha ambayo wamewekewa, lakini kuna ile fedha ambayo wanalipwa baada ya kuweza kutoka kwenye kikao. Kwa hiyo bunge limekuwa likiingiza fedha, lakini pia limekuwa likitoa fedha kupitia wabunge ambao wamekuwa wakihutubia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kupitia kwenye bunge wao wametoa taarifa rasmi kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wao wamesema hivi, na nukuu kile ambacho wamekisema kupitia barua ambayo wameiandika wao bunge. Amesema taarifa kwa umma jana Ijumaa tarehe 22 Machi 2024 alipokuwa anahutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoa wa Manyara, na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amedai kwamba mishahara ya waheshimiwa wa bunge imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi kufikia shilingi milioni 18. Tunapenda kujulisha umma kwamba madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna bunge linaloongozwa ama liliongeza mishahara kama alivyodai. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwasihi wananchi kupuuza madai hayo ambayo lengo lake ni kuleta taharuki pamoja na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Nyongeza mshahara ni suala linalozingatia bajeti na hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huo ambao unafanyika kwa ajili ya kuongezea waheshimiwa wabunge mishahara. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kitaifa, ofisi ya bunge. Hayo ni maneno ambayo bunge waliona wao ni vyema wakaweza kutoa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya bunge pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na mishahara ya waheshimiwa wa bunge. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema na nikutakia ufuatiliaji mwema wa Baharia TV.
Maisha yanazidi kuwa magumu. Nenda kwa viongozi wa serikali, anasa wanazoishi ndani yake. Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi ninaupokea kama mbunge, Lema naupokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi ukikaa kwenye kiti kile ukazunguka vichap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala, tayari una 200,000 na 20,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18. Sasa kali kuliko, kali kuliko. Kuna mke mmoja wa rais ambaye ni mbunge akapeleka hoja bungeni, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa rais tunafanya, marais tumefanya kazi kubwa kweli. Yaani tunafanya hawa baba wanapokuwa marais hawa, tunawapikia, tunawafulia, tunawatandikia vitanda. Na sisi wa mama zao tunastahili tupewe mafao. Kama utani, wala tulifikiri ni utani. Bunge kweli jamani, mafao ya viongozi, ya wake, ya wenza wa viongozi. Bunge limepitisha mwaka jana. Yaani ni Chukua rais kama Kikwete. Kikwete kama rais mstaafu, kila mwezi analipwa 80% ya rais aliyoko madarakani. Kwa mshahara wa Rais Samia leo, Kikwete analipwa 80% ya ule mshahara, hata kama hafanyi kazi yote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.